Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye GG Podcast, Maisha ni Hadithi. Hadithi ya leo inajikita kwenye kitabu hiki hapa, kinaitwa Kale ya Washairi wa Pemba, Kamange na Sarahani, kitabu ambacho kimeandikwa na Bwana Abdurrahman Saga Falawi na mwenzake Bwana Ali Abdallah Elmawi na kuhaririwa na Bwana Abdulatif Abdallah. Hiki kitabu nilipata zawadi kutoka kwa Bwana Abdulatif Abdallah akiwa ndo mhariri, na nilikipata mwaka 2016, na mwaka 2017 nikaalikwa nchini Oman kwenda kuwasilisha mada kuhusu mchango wa Waomani katika fasihi ya Kiswahili. Na baada ya kwamba nimeshakisoma kitabu hiki, nikaona kwamba kuna namna ambapo ningeweza kuunganisha baina ya washairi wawili ambao wamezungumzia kitabu hiki, Kamange na Sarahani, na Omani, na mchango wao pia kwa fasihi ya Kiswahili, na nitaeleza kwa nini. Na kwa hivyo leo hii tutazungumzia kuhusu hadithi ya mmoja wao kati ya hawa wawili, na bila shaka leo tutaanza na Kamange, halafu inshallah mara nyingine tutazungumzia kuhusu Sarahani. Kwa hivyo karibu sana kabisa tuzungumze kuhusu namna ambavyo hadithi ya Kamange, mshairi huyu wa kale wa Pemba, inavyoweza kuunganishwa na kwanza fasihi ya Kiswahili, toka nitoke fasihi ya Kiswahili, lakini pia upande wa pili namna ambavyo inaweza kuunganishwa na Omani, na kwa maana hii mchango wa namna ambavyo Omani au Waomani, watu Waswahili wenye asili ya Omani katika maana hiyo, kwa hakika walivyochangia katika fasihi ya Kiswahili. Na kwa mukhtasari nitazungumza mengi au yale yale ambayo niliyazungumza katika mkutano huu ambao uliandaliwa, kongamano hili ambalo liliandaliwa na Nadi Thakafi, ama tuseme kituo cha utamaduni cha Oman, katika waliponialika kipindi hicho kuzungumzia kuhusu kama nilivyosema mchango wa Waomani katika fasihi ya Kiswahili. Na hapa nikachagua kwa mahususi kabisa au niseme baada ya kusoma kitabu ikawa wamenisaidia waandishi wawili wa kitabu hiki pamoja na mhariri wao Bwana Abdul Abdallah kuwaona watu wawili hawa, lakini nikaangalia jicho la kwamba kwa sababu ya asili yao ni watu ambao wana asili ya Oman, nikaunganisha kwamba mchango wao pia unaweza kuhusishwa na mchango wa watu wenye asili ya Oman katika fasihi ya Kiswahili. Tuanze na Bwana Kamange ambaye jina lake halisi hasa ni Ali bin Said bin Rashid Jahadhmy, ambaye alizaliwa mwaka 1830 Bogoa kisiwani Pemba, ni upande wa kaskazini. Na kwa hakika Majahadhmi wanatambuliwa sana kwamba ni watu maarufu katika upande mzima wa Afrika Mashariki, sio tu katika Pemba, kisiwa cha Pemba, wako pia katika maeneo ya mwambao wa Afrika Mashariki, hasa hasa mapate zinakusudia pia kaskazini mwa Kenya, Mombasa yenyewe Mvita ya zamani ikiitwa jina hilo, na nadhani Lamu pia na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Watu Afrika Mashariki ilikuwa ni pana, ikihusisha pia tangu Barawa, tangu Mogadishu, Somalia sasa. Kwa hivyo kote huko maeneo ambayo Majahadhmi ni watu maarufu sana fahamika, lakini hasa kwa Pemba na ambapo ndio ametokea, na yeye pia nimetokea kisiwa cha Pemba. Bwana huyu Ali bin Said bin Rashid al-Jahadhmi Kamange alikuwa ni maarufu sana katika eneo la Bogoa katika wilaya ya Wete kaskazini mwa kisiwa cha Pemba. Lakini kama alivyosema katika utangulizi kwamba mizizi ya Majahadhmi ni Oman, na wanaaminika kwamba walikuja kuhamia kisiwani Pemba hata kabla ya kuja kwa Said bin Sultan al-Said katika mwaka 1822, na kwa hivyo ni wao walikuwepo, hawakuhusiana na wale Waarabu wa Oman ambao walikuja kwa sababu ya kutawala, walikuwepo hata kabla ya utawala wa Kiomani kuhamia Zanzibar, au tuseme awamu nyingine ya utawala wa Oman. Maana yake bila shaka alipokuja Said Said hakuwa mtawala wa mwanzo wa Oman kuja kuutawala katika eneo la Afrika Mashariki, lakini katika awamu hiyo ya utawala wao hawa walikuwa washakuwepo zamani tayari. Walipokuja katika Afrika ya Mashariki, Majahadhmi kama walivyokuwa watu wengine wengi kutoka Omani, walikuja wanaume watupu, au tuseme walikuja wanaume wengi zaidi kuliko wanawake. Na kwa viongo wao walipokuja pale walioa, waliingiliana kwa ndoa, Na wenyeji au tuseme watu ambao waliotangulia kufika pale mwanzoni kabla ya wao, na hawa walishaitwa Waswahili tayari, kwa hivyo wakaingiliana na jamii za Waswahili wakaoana na wakazaa pamoja na hao, na kwa hivyo tunaona kwamba kuna mchanganyiko mkubwa sana wa kizazi cha Majahadhmi cha kuchanganyika na jamii ya wenyeji au jamii ya watu waliowakuta mwanzo kabla wao hawajafika pale katika kisiwa cha Pemba na katika kisiwa chingine. Lakini kama ilivyo kawaida katika jamii za Kiarabu na Kiomani, wanavyokuwa wanawatunza watoto wao, kuwalea, wakielewa kwa zile mila ambazo waliziacha kwao walikotokea Omani, mafunzo ambayo walikuwa wakipewa, mafunzo ya kutumia panga, mafunzo ya kutumia mishare au tuseme kutumia bunduki, na pia kwenye masuala ya usasi, kuwinja tunaitwa sema Kiswahili cha Pemba. Na unaweza kukuta katika mashairi yake Kamange, mojawapo anajisifu, anasema Kamange hali makombo, ambapo anajisifu mwenyewe kwamba yeye ni mwindaji au ni msasi mzuri sana, na kwamba hawezi kamwe kula chakula ambacho ameachiwa na mtu mwingine. Kamange hali makombo anakula, anasema, na hapa nitasoma ambavyo ameandika Kamange hali makombo, kwa sababu anasema kwamba yeye, tunaweza kusema kwamba yeye ni mshairi bila shaka, anaweza kumaanisha makombo zaidi ya makombo na kuwinja zaidi ya kuwinja, usasi wake zaidi ya usasi, lakini tuzungumzie kama alivyozungumza mwenyewe. Akhuwa mwarifiwa Pemba mbiu ya mgambo, sarahani wahusiwa mwenye kondo za vigambo, bahati nimejaliwa tangu azali kitambo, Kamange hali makombo ala alichokiwinja. Katwa sirambi kiganja na hapa silimakombo, nachagua ni kiwinja kilicho sura na umbo, dudu kome talipunja sichi vita vya kimwambo, Kamange hali makombo ala alichokiwinja. Ukisoma ushairi wa Kamange utakuta pia kwamba mbali ya kwamba ana maarifa ya tuseme hizo mila ambazo zimefundwa kwa watu ambao wanatokana na jamii ambao zina mchanganyiko kama hivyo, kwa usasi, matumizi ya silaha kama vile panga au mishale na kadhalika, lakini pia alikuwa na maarifa makubwa sana ya Qur'an, ya fiqhi, ya hadith, kwa ufupi elimu ya dini ya Kiislamu. Na hiyo ni ambavyo watoto wengi katika jamii za Waswahili wamekuzwa tangu mwanzoni, tangu wakiwa wadogo, wakifundishwa kuhusu namna ambavyo dini ya Kiislamu ina maana katika maisha, wakifundishwa vitu hivyo. Na katika shairi moja anaandika, inna shaitana lakum aduwwun mubin, ndio kichwa cha habari anachokiita shairi hilo, na ndani yake anazungumzia dhidi ya ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka, rushwa miongoni mwa maafisa wa serikali kwao kisiwani Pemba. Anasema hivi katika shairi hilo: ila kafati lula wa jamii kudhakum kubarai walula salamun alaikum, leo hapana kulala kitabun atakum, inna shaitana lakum aduwwun mubin, aduwwun mubinu ghada tahta rabbikum, hilo maalumu kwenu, lakini nadhara fikum, halifai gubelenu, musiwafuate hawakum, inna shaitana lakum aduwwun mubin. Makhasusi uzarai tabiyun amrakum, alimu lulamai dhahiru wa fauqakum, pia nyote sukarai taraghani mithlakum, inna shaitana lakum aduwwun mubin. Kamange alifahamika sana kwa mapenzi yake makubwa sana aliyokuwa nayo kwa ushairi tangu kipindi hicho, tangu akiwa mdogo hakika mpaka amekufa akiwa ni mshairi ambaye ana jina kubwa sana katika jamii ya Waswahili. Alikuwa kwa kusema kweli ni mzungumzaji ambaye haogopi kitu katika kutumia ushairi wake. Hakuwa na mpaka. Mashairi yake alizungumzia kuhusu mahaba, kuhusu uzuri, kuhusu maisha, kuhusu siasa, na kama vile ambavyo kawaida ushairi ulivyo wa Waswahili, na bila shaka tuliposema mwanzoni kwamba ushairi wa Kiswahili una mafungamano pia kidogo na kwa sababu ya mila na tamaduni zake baina ya mchanganyiko wake ulipo, kama ambavyo hutumia Waarabu na Waomani ushairi kama ni njia ya kusutana na wakati mwingine ya kulaaniana na kuombea dua mbaya, basi pia ushairi wa Kamange pia ulijikita hivyo. Mara moja alizungumza Kamange, alikamatwa hakika, akafungwa, akatiwa ndani na askari, afisa wa askari, afisa polisi ambaye akiitwa Mnyasa. Pengine alitwa Mnyasa kwa sababu alitoka Malawi. Kwa zamani tunajua walipoanza idara ya polisi Zanzibar, siku hizo Mwingereza alichukua watu kutoka mataifa mbalimbali akawaingiza kikosi cha polisi, na huyu mmoja wao alikuwa ni Mnyasa, alikuwa ni Pemba, alikuwa Pemba, na akakaa kwenye kizuizi mpaka alipokuja tolewa na naibu kamishna wa polisi, naibu kamishna wa wilaya tuseme, naibu kamishna wa wilaya ya Pemba. Wakati Pemba ilikuwa ni wilaya moja tu, akiitwa Sheikh Muhammad bin Seif Al-Jenebi, alipoingilia kati akamtoa. Lakini alipotolewa tu Kamange akaandika shairi la kumlaani Mnyasa, akalita mashumu yangu, maana yake uchungu wangu, my bitterness. Akasema hivi miongoni mwa aliyosema: tampigisha kwa buo gombe pofu kongwe pungu, aihajiri takao Kamange kwa koma zangu, jueni hana makao nilivyomeza machungu, inshallah mashumu yangu Mnyasa yatamuondoa. Na kwa hakika ushairi wake ulisifiwa sana na ulikuwa una washabiki wengi sana na ulikuwa ukighaniwa maeneo kadhaa ya mwambao wa Waswahili tangu Pemba kwenyewe, Unguja, Tanganyika yote nzima, pwani ya Tanganyika mpaka Mombasa, kwa hakika mpaka katika ardhi za kaskazini mwa Kenya sasa. Na kulikuwa na makundi ambayo au tuseme kambi ambazo zilikuwa wameathiriwa na ushairi wake, tunaweza kuita leo kwamba walikuwa ndio wana Kamange hawa, Kamange wenzake katika eneo zima hili la upo wa Afrika ya Mashariki, pwani ya Afrika ya Mashariki. Watu walikuwa wakisubiri tu katoa shairi gani wasikie pia sahibu wake Sarahani atakatoa shairi gani la kupingana naye. Kwa hivyo majibizano yale yalikuwa ni matamu sana, yalikuwa pana kambi baina yao. Jina lake Kamange ambalo linatokana, linaweza kuwa na maana tatu kwa lahaja yetu ya Kipemba. Moja inaweza ikawa Kamange kwa maana ya mtu mjanja sana ambaye ana uwezo wa kushinda kila hoja ambayo anaingia kwa sababu ya kutumia mbinu zake alizonazo. Ni maana nyingine inaweza ikawa ni Kamange huwa ni yule nani, tumbili au kima, tumbili yule dume lile kubwa lile ambalo linakuwa linaongoza wenzio katika kundi, huitwa pia ni Kamange, na pia anajulikana kwamba ndo master, ndo bwana wao katika lile kundi lenyewe. Na la tatu ni mtu ambaye ni shujaa, mtu ambaye hawezi kushindika kwenye vita. Na yote matatu haya kwa hakika yanafaana unapomzungumzia Kamange kama mshairi wetu huyu Ali bin Said Al-Jahadhmy, ambaye kwa hakika alifariki dunia mwaka 1910, miaka michache tu kabla ya vita vya kwanza kuanza, vya kwanza vya ulimwengu kuanza. Kifo chake kwa hakika kilikuwa ni hasara kubwa sana kwenye pwani ya Afrika Mashariki, pwani ya Waswahili, na inasemekana kwamba eneo zima la pwani ya Afrika Mashariki ambako ushairi wake ulisambaa, ulizagaa, ilikuwa katika huzuni. Mmoja wao walipoandika Bwana Abdurrahman Sagaf Al-Alawi na Bwana Ali Abdallah Almawi kwenye kitabu chao hichi cha Kale ya Washairi wa Pemba, Kamange na Sarahani, wanasema kwamba ikiwa mashairi yote yaliyoandikwa wakati huo yakizungumzia kuhusu kifo cha Kamange yangeweza kukusanywa, basi yangezidi 100 kwa hakika. Miongoni mwa mashairi hayo ya kuomboleza kifo cha Kamange liliandikwa na rafiki yake mpenzi na mshindani wake mkubwa ambaye tutazungumzia katika kipindi kijacho, Sarahani, ambaye aliita Nalia Leo Sinaye, akasema hivi: Ufati wal azizi msiba naumie, kaniwacha na majonzi nalia kama nduguye, jina langu siku hizi litakufa kama yeye, nalia leo sinaye, ya mawada na sofawa. Naam, katika ujana wake Bwana Kamange Al-Said Hadhmi alifahamika kama Basha Ali, na katika mashairi pia ukiyasoma mashairi yake Kamange na Sarahani wakijibizana, wakati mwingine akitumia neno Basha Ali pia, ambalo neno hili linatokana na mio bali linatokana na aidha Wanajeshi wa Kimasri au wa Kituruki, pasha, kile cheo cha pasha, Pasha Ali. Kwa hivyo kwa sababu hii alitoa hivyo kwa sababu ya uwezo wake, stadi zake za kuweza kuwaongoza wenzake, ambavyo walikuwa na ushujaa katika si katika ushairi, lakini katika maisha ya kawaida. Jina lake hili aliendelea kulitumia kwa hakika muda mrefu katika maisha yake, lakini kwa hakika lilotamba hasa ni la Kamange, ndilo ambalo liliyagusa kabisa maisha yake yote ambayo alikuwa ameishi, akitajwa kwamba ni Kamange. Jina lake kamili ni Ali bin Saidi al-Jahadhmy, mwenyeji huyu wa Bogoa, Pemba, wilaya ya Wete. Na haya ndio alikuwa ndio maisha yake, na hii ndio hadithi leo katika Maisha ni Hadithi GG Podcast. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.